E bwana, sio poa, sio poa, vijana wa pwani, sio poa e bwana. Leo nakuletea yule samaki hatari, ukimkanyaga tu anakukata. Huyu hapa huyu, wengine wanamwita kaya, wengine wanamwita mapanga. E bwana, kama kawaida yetu watoto wa pwani hatushibagi. Leo tumemtia mikononi samaki huyu. Kama wewe ushawahi kwenda kuogelea baharini na ukahisi kuna kitu kimekukata na haujakiona, basi anakuwa huyu samaki. Yaani huyu samaki akikukata kama kiwembe, kama kisu au chupa umeikanyaga. Na akiwa baharini anapenda sana kukaa sehemu zenye majani kama hizi, na anakuwa anajifukia kama hivi. Akijifukia anajiacha nusu kama hivi. Tizama huo ukali hapo, tizama hayo makali, yaani ni kama kiwembe. Ndio maana ukimkanyaga tu kama utakuwa hujavaa viatu lazima akukate. Na leo kama kawaida yetu watoto wa pwani, nataka nikuoneshe nyama yake. Huyu ni samaki, usiseme hili ni dubwana. Huyu ni samaki na analiwa na ni mtamu. Na hapa kama unavyoona namvunja hii nyumba yake kwanza, maana ni hatari, ukishika vibaya anaweza akakukata. Na hii ndo nyama yake. Huyu samaki ni mtamu sana. Kwa watoto wa pwani nadhani mnamjua. Niambie nyinyi kwenu mnauhitaji hawa? Hawa ni chaza wakubwa, jina lingine linaitwa kaya. E bwana, sio poa. Kama kawaida yetu watoto wa pwani tumemtia mikononi huyu hapa huyu. Ukimchemsha sawa, ukimkaanga sawa.